Salama, habari ya wewe?
Salama kabisa, pole sana kwa majukumu.
Nashukuru Mungu, asante.
Ya, leo tunamwaga Bwana Mengi ambaye alifariki nchini Dubai akiwa anapata matibabu na viwanja vya Karimjee vilivyopo Posta jijini Dar es Salaam, leo ndo anaagwa rasmi. Labda kwa upande wako ni kumzungumzia Bwana Mengi, unamfahamu vipi?
Mimi Mengi namfahamu kwamba kwanza ni mtu wa watu, na mtu wa watu kwa kweli nashukuru Mwenyezi Mungu, hata huko akhira Mungu atampunguzia adhabu ya kaburi, kwa sababu alijali sana walemavu na watu wa kipato cha chini.
Sawa sawa.
Pili, mimi namfahamu kwamba mimi nilikuwa kama mwana Yanga, yeye pia alikuwa mwanachama wa Yanga. Alijitolea sana kuisaidia Yanga, hata wakati fulani alishauri Yanga kuwa kampuni ili ijengwe gorofa pale mtaa Mafia, gorofa 7, ila baadhi ya wanachama walipinga na fujo kubwa sana ilitokea siku hiyo, ilibidi aondoke, lakini kwa kweli ameondoka. Kwa kweli ni pigo kubwa kwa wanayanga, tunamkumbuka. Hata juzi tumefanya uchaguzi, tumeomba sala kwa kupoteza kiongozi au mwanachama wetu.
Sawa sawa.
Na
Okay. Na vipi kwa upande wako kuhusiana na swala lazima la Mengi amekuwa akisaidia zaidi jamii. Labda wewe kwa upande wako una kipi hasa cha kuihasa jamii ama cha kuzungumza na jamii kuhusiana na kifo hiki?
mimi naomba tuige mfano wake, tuige mfano wake kwamba dunia ni mapito. Unapokuwa unacho, jitahidi kusaidia watu ambao hawana. Yeye kwa kweli sehemu ya mali yake aliitoa kwa watu wasiojiweza. Na mimi pia nikiwa kama ni mwanachama wa chama cha kusaidia walemavu Tanzania TSD, Tanzania Society of Deaf. Kwa hiyo pia na mimi kama ni mdau, kwa kweli nasema huyu mzee alikuwa na moyo mzuri na anawaasa haswa watu wenye uwezo waige mfano wake.
Sawa sawa.
Na kwamba ukiwa nacho usiseme ninacho mimi peke yangu, ule peke yako. Jitahidi kuwasaidia na wengine nao, hata Mwenyezi Mungu anatoa baraka zake. Na
Sawa sawa. Labda kwa neno la mwisho ambalo unaweza ukazungumza kuhusiana na hili tukio.
neno langu la mwisho, mimi kwa kweli nimesononeka moyoni mwangu. Mzee Mengi alikuwa mwadilifu, alikuwa mtu wa watu. Sio kwamba mimi kwa kumsikia ninajua, ninamjua, nimekutana naye na kukutana naye na kushikana naye mkono, umenielewa?
Sawa sawa. Sawa sawa. Yeah.
Na mpaka hata ofisini kwake nimesha kufika ITV.
Yes.
Ni mtu mkarimu, alikuwa mtu mzuri tu, hakuwa na makuu, hakuwa na dharau.
Yeah.
Kwa hiyo mimi naiasa jamii tusiwe watu wa kujisikia unapokuwa na kitu Mengi kama jinsi hali yake aliyokuwa nayo, asingekuwa naongea na watu wa kipato cha chini au watu wa hali ya chini, lakini yeye alijumuika na watu wa kila aina, na huwa kila mwaka anafanya sherehe ya walemavu, anawaita kuwafanyia sherehe. Kwa hiyo ni wachache wenye uwezo kufanya kitu kama hicho. Kwa kweli na yesa jamii iige mfano wake.
Sawa sawa.
Naam.
Labda kwa kumalizia, sorry, na tunaamini kwamba kuna vitu ambavyo vinaweza vikawa vimekwama kidogo baada ya yeye kufariki, kwa sababu kama hivyo amekuwa akisaidia walemavu, amekuwa akisaidia taifa kwa namna moja au maana nyingine. Sijui unazungumziaje hili?
Kwa nilivyosikia kwenye mitandao au taarifa kwamba yeye kumbe alishaandika kwamba walemavu kila mwaka wapewe fungu fulani na familia, alikwisha andika kabla ya kifo chake. Sijui kama alikuwa ni kama nabii, alijua kwamba nakufa ndio maana aliandika. Kwa hiyo nafikiri kama watafuata maagizo yake basi na hakuna kitakachoteteleka. Hata media yake pia itakuwa inaendelea kama alivyokuwepo.
Okay, shukrani sana mzee.
Naam. Asante sana.